Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana amekiannounce au ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo. Ni kwamba bwana, kama wewe ni mfuatiliaji wa channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alitoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilifurahisha au watu wengi sana walivipenda, kwa sababu Harmonize bwana aliahidi kwamba anataka kutoa kazi ya video. Alisema kwamba anataka kutoa video, yani ameamua sasa aanze kuachia video ambazo zipo katika albamu yake ya High School. Na katika video ambazo amezisema kwamba Harmonize ana mpango wa kuziachia ni pamoja na kuna video takriban 19 ambazo tayari zipo zimeshashutiwa, kwa sababu video moja ya Teacher imeshaachiwa tokea kitambo, ambapo Teacher pia ni moja kati ya ngoma ambazo zipo katika album hiyo. So Harmonize bwana ameamua aseme kwamba anaachia video tatu kwa siku moja. Hiyo issue tuliongelea jana, na of course leo amesisitiza hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu siku moja iliyopita Harmonize aliahidi kwamba 3 videos one day, let's drop me your top 3 from high school, we go live. Ameandika hivyo kwamba watu walipewa nafasi wa suggest. Watu wali suggest hivyo kwamba wadondoshe kwamba wa comment nyimbo gani ambazo wao wangependa Harmonize azitoe. So ni kwamba watu wengi sana walikuwa wana suggest hivyo, na of course Harmonize bwana watu wengi sana wamedondosha baadhi ya comment kuhusiana na ngoma gani itoke kwanza, na ye mwenyewe leo bwana amerudi kutoa majibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba Harmonize bwana ameannounce kwamba siku ya kesho ni katika hizo video tatu ambazo alisema kwamba atazitoa ndani ya siku moja, ameahidi kwanza nyimbo gani itaanza kutangulia katika hizo video tatu ambazo tunazisubiria, ambazo alisema kwamba atazitoa on the same day. Sasa tunasubiria, ameisha announce kwamba anaanza na ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Outside ambayo itaachiwa siku ya kesho, yani siku ya Friday, yani siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ina maana kwamba siku ya Ijumaa bwana Harmonize amepost hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story masaa mawili yaliyopita, ameandika Outside, alafu akaweka pale video Friday, alafu akaweka emoji ya video na emoji ya tembo, akiwa anamaanisha kwamba video ya Outside ndio video ambayo itatangulia tokea albamu hii itoke. So katika ngoma ambazo katika orodha ya ngoma za Harmonize katika albamu yake hiyo mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la High School Album, tunafahamu kabisa kwamba Outside ni wimbo wa pili. Ukitoka wimbo wa Sorry unafuata wimbo wa Outside. Kwa hiyo na wimbo huo wa Outside bwana ndio wimbo ambao unaanza kutoka video yake siku ya kesho, itakuwa ni Ijumaa. So tumeangalia sasa baadhi ya page hapa Instagram, wameandika kuhusiana na hizo habari za Harmonize kuahidi kwamba anatoa ngoma, anatoa video ya ngoma ambazo zipo katika album yake ya High School Album, na anaanza na video ya Outside siku ya Ijumaa. Kwa mfano kuna page hapo wameandika kwamba ikiwa ni siku chache zimepita toka star wa mziki Harmonize TZ kuachia albamu yake ya High School, star huyo ametangaza kuachia video kutoka kwenye albamu hiyo. Kupitia Insta story yake, Harmonize amewajuza mashabiki zake kuwa ataachia video ya wimbo namba 2 kwenye albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Outside siku ya Ijumaa, yani Novemba 12. So hicho ndo kitu ambacho amepromote au ameandika Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake, na media pia huku Bongo zimezungumzia hiyo issue. Lakini pia vile vile kupitia page ya official page ya Konde Gang wameandika hapa tomorrow outside hashtag Konde Gang for you. Wameanza kupromote kuhusiana na hiyo situation nzima. Nicki Mastori naye pia ameandika kwamba bwana video yake out Harmonize kutoka rasmi siku ya kesho. Page nyingine tena wamekuja wameandika kwamba bwana Harmonize kuachia video ya Outside siku ya kesho. Akaandika kwamba ikiwa imepita siku chache, ikiwa ni siku chache tu zimepita toka kuachia kwa album ya High School, msanii Harmonize sasa amewajuza mashabiki zake kuwa rasmi siku ya Ijumaa ataachia video ya wimbo wa Outside ambao unapatikana katika albamu hiyo ukiwa ni track namba 2.
So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa ngoja nikuangalizia hapa baadhi ya maoni ya wadau. Maoni ya wadau, watu ambao wanamfuatilia Harmonize na watu ambao wanasubiri hiyo video ya Outside ambayo ni ngoma namba 2, yani track namba 2 katika album yake, ikiwa imefuata baada ya wimbo wa Sorry ambao amemwimbia Sala. By the way, ni kwamba watu jinsi gani wanasubiria hiyo nyimbo na maoni yao yamekuwaje. Kwa mfano hapa anaitwa photographer Eddie amesema kwamba kama wewe unampenda kuna mtu amesema kama wewe unapenda, okay, amekuja kutangaza biashara. Michael Hakizimana ameandika kwamba bwana, hao wote wanaotukana wajue kwamba Konde Gang we are outside. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ameandika, huyu anaitwa Kibweli, amesema kwamba bwana, hamna atakayepata muhaho ya kolabo ya Maluma na Rayvanny. So ni kwamba kesho, of course, kesho bwana Harmonize ameahidi kwamba anaachia ngoma yake hiyo ya Outside, lakini pia huyu amekuja kuzungumzia issue nyingine ya video ya Maluma na Rayvanny. So kuna issue nyingine hapa anaitwa Zeko underscore 58 amesema bwana, si alisema kwamba atatoa video tatu au ilikuwa wenge tu? Sema nini afanye kwa ajili ya soko lake la peji za udaku huko dunia inasubiria global hit ya Mama Tetema. So hivyo ndio vitu ambavyo vime happen kupitia baadhi ya watu ambao wanamfuatilia Harmonize na watu ambao wanazungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. So pia vile vile kuna comment nyingine hapa. Kuna comment nyingine hapa ambayo inazungumzia hiyo hiyo issue ya Harmonize kuachia video. Huyu amesema kwamba that English. Kuna mtu mwingine anasema bwana muhaho wa collab ya Maluma na Rayvanny. Kuna mwingine anasema bwana one man army. Kuna mwingine amesema bwana jioni uone mwingine na zake. Kuna mwingine amesema kwamba aliahidi kwamba ataachia tatu, aachie tu hizo zote tatu wala asiwaze. Yeah, of course kuna watu wengi sana wamekuwa wanazungumza kwamba Harmonize of course aliahidi kwamba ataachia ngoma tatu on the spot kama nilivyokuelezea jana, lakini tunasikilizia labda atatangaza tena nyingine mbili au ataachia moja kwanza. Huyu hapa anaitwa Jaivan Boy amesema bwana ushindani mbele ya Chui na Maluma na album yenu. Kuna mwingine anasema bwana iligoma na nilikubali mpaka nikakubali tena. Kuna mtu mwingine anasema bwana wivu tu, ameona kwamba Chui anatoa na Maluma inawauma inawatesa, mtapata tabu na next level music tunavunja record. Ameandika kwamba 6.7 billion views. Sasa huyu hapa anajiamini kwamba kwa sababu kuna video pia inatoka ya Rayvanny, kwa anahisi kama vile Harmonize ataka kushindana na Rayvanny. Sasa ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hii issue? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.